Je, unajua kuwa kwa kila watoto 8,000 wanaozaliwa nchini, mmoja kati yao huzaliwa na maradhi ya moyo? Ni takwimu za kutia hofu, huku upasuaji wake ukigharimu takriban shilingi milioni 1. Katika hospitali ya Mater hapa jijini, mtoto mmoja aliyekuwa na tundu moyoni alifanyiwa upasuaji hii leo, ambapo nusu ya gharama ya upasuaji ilisimamiwa na wafadhili. Mwanahabari Saida Swaleh alishuhudia upasuaji huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Chumba cha upasuaji kinaandaliwa tayari kumhudumia Jasmine Nduta, msichana wa miaka 5 aliyezaliwa na tundu moyoni. Mamake Jasmine ndiye aliyegundua kuwa mwanaye ana tundu moyoni. Kulingana naye, tangu siku ya kwanza duniani Jasmine alikuwa na matatizo mengi. Licha ya kupelekwa hospitalini, matatizo yaliyomkabili Jasmine yaliongezeka hata zaidi.
Presha zake za roho zilikuwa juu sana, akawekwa kwa medication kwa muda wa mwezi mmoja, alafu tukamrudisha clinic, presha zilikuwa zime normalize zikakuwa sawa.
Baada ya safari kadhaa kwa daktari wa watoto, ikagunduliwa kuwa Jasmine alikuwa na shimo kwenye moyo wake iliyomfanya kutofurahia utoto wake kama watoto wengine. Mathalan, kila alipocheza na wenzake alichoka haraka na kutokwa na jasho jingi na kumlazimu babake kutafuta jinsi ya kupata shilingi 750,000 kugharimia upasuaji huu.
It was a hole between the two pumping chambers of the heart, the right and left ventricles, and I've opened up the passage through to the lungs.
Ni upasuaji uliochukua masaa 3, Jasmine akitarajiwa kurudi nyumbani baada ya siku 7. Wasia umetolewa kwa wazazi kuwahi udongo ungali maji.
If it is detected very early, let's say at birth, and looking at it very often, the cardiologist will be able to tell whether it's the type that can close or the type that may not close.
Mtu akiona tu shinda kidogo usinyamaze. Juu unaweza kuwa unaona mtoto ana sweat sana ukadhania yuko healthy sana, lakini ni vizuri uangalie, uulize daktari kama ni kawaida mtoto kusweat hivyo, mtoto kutocheza, kukaa tu, mtoto kupatwa pia na hizi infection kila wakati, after 3 days ni infection, infection, ni mzuri kuangalia.
Hali ya Jasmine ni moja kati ya watoto 8,000 wanaozaliwa na maradhi ya moyo, lakini kupitia ufadhili wa kampuni ya Safaricom na shirika la Standard Group kwa ushirikiano na hospitali ya Mater, watoto wengine walio na maradhi haya watapata sababu ya kutabasamu. Fedha zaidi zinatarajiwa kuchangishwa kupitia mbio za Mater Heart Run zinazotarajiwa kufanyika tarehe 24 Mei mwaka huu. Saida Swaleh, KTN Leo.